Ombi lako kwa wachezaji wenu pamoja na benchi lenu la ufundi kuelekea katika mchezo huu wa muhimu sana.
Ombi langu kwa mashabiki, viongozi, wachezaji wa Young Africans, benchi la ufundi, huu ndio mchezo ambao unaenda kuandika rekodi kubwa sana kwa Young Africa. Tukitaka tu set standards, tuionyeshe Africa quality tuliokuwa nayo. Unapolitoa lidude kama Mamelodi Sundowns, habari nzima wiki nzima inakuwa ni wewe. Kama ulivyoona mchezo wa Yanga na Mamelodi ulivyochukua headline wiki nzima kuliko michezo mingine, unapomfunga Mamelodi Sundowns ni kama umeshaumaliza msimu. Kila mtu Afrika itajua stori za Yanga, Afrika itaijua Yanga ni timu gani, na uzuri wachezaji wa kuifunga Mamelodi tunao. Unaona urejeo wa mtu kama Pacome Zouzoua, Khalid Aucho daktari wa mpira, watu wanarudi kwenye field sasa, kwenye pitch. Kwa nadhani wachezaji ari wanayo, uwezo wanayo, kocha tunaye. Mokwena sio kwamba ni kocha wa viwango kiasi hicho kiacha mafanikio aliyopata pale Mamelodi. Themba Zwane sio kwamba ni winga wa maana kiasi hicho kushinda winga waliokuwa Yanga kina Okra. Sidhani kama huyo Marcelo Allende mnayemuita kiungo wa bilioni 6, kuna wachezaji ambao hawapo pale Yanga Afrika. Juzi tumeona skills of the day imeenda ya Mudathiri, lakini kiwanjani kulikuwa na hao viungo wa bilioni 6. Tunaheshimu ubora wa Mamelodi, ni timu kubwa, ina standards kubwa, kocha wao ni mkubwa, wachezaji wao ni wakubwa, timu yao ni kubwa, lakini Yanga na sisi tunaingia kiwanjani wachezaji 11 kama wao, tunaenda kutafuta matokeo uwanjani kwao, na sio kwamba haiwezekani. Wydad Casablanca huyu ambaye mnamnanga ameshindwa kuqualify kwenda robo finali, ndio Wydad huyo huyo ambaye miezi 5 nyuma alimfunga pale nyumbani kwake na yeye akaenda katika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ni kila kitu kinawezekana, na uzuri ni sare ya magoli sio ya matokeo. Useme kwamba unataka kushinda ili uweze kwenda kwenye uwanja wao, ni jambo ambalo linawezekana, sio kwamba wafuniki. Kuna nyakati Clement alikuwa anapata mpira pale, ni umakini tu unakosekana. The same to Gwede aliingia akapata nafasi. Kwa nadhani wanaweza wakafungika wachezaji wasife moyo. Hiyo mechi ni mechi ambayo kufa kupona, wakishinda wanaenda kuandika rekodi, lakini ikatokea la kutokea, kwa sababu football na matokeo ya kushtua sana. Matokeo ya aina tatu: kufungwa, kushinda au kudraw. Isiwahuzunishe sana, kwa sababu huku nyumbani bado tuna ligi kuu ya NBC. Tulipofika kwenye CAF Champions League ni level kubwa. Unajua uzuri hii Yanga inamaliza kelele zote. Wiki moja kabla ya kucheza na Mamelodi uliona wachambuzi walivyokuwa wamefutuka huko kwenye mitandao, lakini ile mechi ilivyoisha tukaanza kuwachambua kwa lineup. Tukatia kina Jemedari pale golini, tukatia kwenye wingers, tukatia kina Nasiri Alfani, tukatia kina Ngereza mbele, tukatia watu wa kutosha. Tukawaambia nyie si mko mnasema Mamelodi hawafungiki, hawa ni kina nani? Tukamuita na bwana mdogo yule nani sijui yule bwana mdogo wa EF yule alitoa kaa EF sijui wiki mbili sijui mwezi mmoja tu, then akarudishwa kwenye majukumu yake ya kuchambua. Tukamwambia mmeiona Yanga hii? Wakawa ngoja tusubiri mchezo wa marejeano. Sasa hizi wanaandaa vile vibonzo ambavyo walikuwa wameviandaa Jumamosi, wanataka wavitumie Ijumaa, na hatutaruhusu Yanga hata kama tunatoka kwenye mashindano, ndugu yangu, tutatoka kiume. Achana na ile kiume ya penalty, kiume ya Simba, tutatoka kiume kwa kuuma meno, na nategemea kuona Young Africans wakienda hatua ya nusu finali, na bingwa anapatikana kwenye mchezo wa Young Africans versus Mamelodi Sundowns wa msimu huu wa CAF Champions League.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Kila la heri.
Shukrani sana, kila laheri, tukutane panapo majaliwa. Tukitoka kwenye mchezo wa Mamelodi pale Loftus Versfeld, tunakuja kucheza na Dodoma Jiji kwenye mchezo wa FA pale Dodoma, then tutakutana Mwanza. Unajua Mwanza kuzuri bwana, tutakutana Mwanza kumua Singida Fountain Gate.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.